Hiyo message ilikuwa nasemaje?
Hii message bana, huyu ni dada ambaye anaitwa Halima, alikuwa chini kwenye kifusi akaandika hii message, anasema mimi mdogo wako Halima mwenye namba hiyo hiyo, simu yangu imezima. Hii ni ya mwenzangu niliye naye, ina asilimia 12. Na kuombea maisha mema kaka yangu, nisamehe nilipokukosea. Najua hilo kuwa nimekosa, nisamehe kwa maana mwisho wangu umefika. Hali yangu ni mbaya, huku chini na hema kwa shida. Wenzangu wawili wamezimia toka jana na sijui kama wapo hai. Naomba walee watoto wangu kaka yangu, sababu baba yao alishawatelekeza na hilo unalijua. Mumuombe sana Mungu. Mungu ni mkali mno. Mungu ni mkali mno kabisa. Nafariki nikiwa najiona hivi hivi bila msaada. Najua umetoka kuzika, jiandae kwa msiba mwingine kaka yangu. Mkazanie alipolala mama yangu mzazi, mkanizike alipolala mama yangu mzazi, nitakutana naye huko. Msiwanyanyase watoto wangu, sijafa kwa kupenda, ni mapenzi ya Mungu tu. Benki nina hela kiasi, utaenda kuzitoa, kadi ipo chumbani chini ya begi langu la nguo, namba ya siri ni hiyo hiyo hiyo. Kwa heri kaka yangu, tutaonana wakati mwingine. Ee Mungu unipokee.
Kumbe kuna wakati nitakwambia jambo baada ya.
Unaona inavyotia uchungu, inavyoumiza.
Yeah.
Anakuambia Mungu ni mkali mno. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo inaumiza.
Wanasema tukiamka asubuhi tukiwa tunakuja kwenye kujitafuta, ya watu tunaondoka wengine kama magunia.
Yes.
Zungumza akiwa nchini Brazil. Leo kwenye kuaga pale Mnazi Mmoja nimeona majeneza 15, lakini kipindi Mheshimiwa Rais anatoa salamu za pole kwa Watanzania alitaja watu 13, marehemu 13. Lakini leo pale wakati wanaingia majira ya saa 7:30 Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa pale kwa na majeneza 15.
Ndio. Ndio.
Yes, majeneza 15.